Bwana design kama tumemuona mzee wetu Captain akimzungumzia pale mama la mama mwanae nini kuhusiana na utaratibu wa mahusiano ambayo yeye anayahitaji kwa binti yake, kwamba hamna sharubaro, hamna sijui nani Super Mario, hamna lolote. Yeye anayemhitaji ni sugar daddy, yani mtu mwenye mitonyo na nini, na alete mzigo pale, sio issue, hataki mahali. Bahati nzuri bwana, sio issue zangu, pita pita zangu na nini na nini, nikakutana na bibie. Maneno mazito sana Dingi ameongea. Mambo vipi?
Fresh, Simpo ze Boy kiboko.
Kama kawa. Yeah, of course, yeah. Unajua mimi mtu akinitaja kidogo na vimba na vitu kama hivyo, lakini uko fresh.
Niko fresh kabisa.
Unaniruhusu nikae bwana, ukuta huu wa watu.
Yes, karibu.
Yeah. Karen, of course umeona Dingi amezungumza kuhusiana na mlongo mzima wa mahusiano ambao anahitaji kutoka kwako. Kwanza wewe binafsi, kabla sija kuuliza maswali mengine, wewe uliipokeaje hiyo?
Yule ni mzazi, simple. Kama ambavyo wewe utaweza kuwa na mtoto wako utapenda kwa kiasi gani awe ama akue kwa sababu umemlea. Kwa hiyo yeye kama yeye ana opinion zake kwa sababu mimi ni mtoto wake na hilo amependelea yeye. Lakini sasa kwa upande wangu mimi haiko hivyo kwa sababu sijakaa kwenye options za kuwaza mahusiano wala mapenzi kwa sasa hivi. Kwa hiyo yoyote yule atakayekuja jamani, yoyote, maana DM zimeongezeka na calls zimekuwa nyingi kidogo.
Yeah, of course, hata mimi pia nilishtuka baada ya kuona Dingi kusema vile, nikasema akili yangu first ikawaza, hivi Karen sasa hivi anatafutwa na mashuga daddy wangapi? Yaani mpaka sasa hivi kuna idadi ya mashuga daddy wangapi?
No. Wengi ni kwamba tu wanauliza, sio mashuga daddy. Watu wa rika yote wanauliza tu kwamba kwa hiyo vipi mzee yuko serious au nini, unajua watu wengi. Kwa hiyo wengine hata nilikuwa siwategemei. So najaribu ku explain na nyie kama hivi mnakuja mnanifanyia interview mnawapasishia habari kidogo. Lakini aliongea kitu ambacho yeye anakiona kiko sawa kwake kwa sababu mimi ni mtoto wake.
Baada ya ile taarifa kutoka pale kwamba mwanangu nataka akutane na kimahusiano na sugar daddy. Of course kuna watu wengi wameshtuka na nini na vitu kama hivyo. Boyfriend wako yeye ameipokeaje?
Si ndo kama nilivyosema. Siko kwenye mahusiano sasa hivi kiukweli.
Eh?
Kiukweli. Siko kwenye mahusiano na hata kama yakija sitakuwa na position ya kuchagua kwamba namtaka sugar daddy au namtaka kibenteni au nataka warika fulani ama unajua mwenye status fulani, kwa sababu mapenzi yakija yamekuja, huwezi kuchagua.
Hivi unajua hapa katikati ulikuwa na mahusiano, watu wanatambua.
Yepi. Hamna mahusiano yangu yoyote ambayo yameshawahi kutambulika.
Kweli?
Yeah.
Hadi nguo mkaa mnafanana.
Hapana. No.
Alikuwa ni mshikaji au manager Peti?
Peti, of course, Peti alikuwa mtu wangu wa karibu na nilifanya naye kazi kwa sababu tulishoot wote Washa. Of course mawasiliano ya kawaida pale bado yapo. Yeah.
Wewe binafsi yako umezungumza kwamba hauko kwenye mahusiano. Of course hatujui ni muda gani umekaa bila ya mahusiano. Hem, tudokezee kidogo ni muda gani umekaa bila ya mahusiano na mategemeo yako ya mahusiano. Tukiacha taarifa ya baba aliyoitoa, wewe binafsi yako mategemeo yako ya mahusiano yakoje?
Kiukweli aje tu sijui nisemeje. Awe tu mtu ambaye anaweza kunisupport kwenye kazi zangu of course. Alafu unajua ni mimi nikishampenda mtu nimempenda, huwa siangalii vitu vingi. Kwa hiyo imradi tu amenisupport, tumependana, anapenda familia yangu, basi I'm okay.
Okay, hayo ni ya general. Of course DM umesema inasumbuliwa na watu wengi. Kwa hiyo pale mpaka dakika hii hakuna mtu anajua nani anapendwa na Karen. Wewe ni mwanaume wa design gani ambaye una wish?
Simpo ze Boy kiboko, si nimemtaja hapa characteristics zake au iwe wewe?
Eh?
Maana siku hizi kama unang'ang'a fulani hivi. Sema ule mpata usimwache.
Unajuaje?
Yupo?
Hakuna.
Kwa upo available.
Asante.
Anakusikia.
Afu mimi baba yangu hajasema kwamba niwe na sugar mami.
Anakusikia. Anakusikia.
Mimi baba yangu hajasema.
Unamkana, si ndio?
No, kwa namkana watu wanatazama, mimi of course niko single boy.
Basi inabidi tufanye jambo.
Washikaji zangu, huyu hapa ni Karen. Mimi nahisi kama sijamaliza hivi, lakini Karen, kweli uko single?
Siko kwenye mahusiano. Maana nikisemaga siko single, watu wanaanza kutaka fursa kwamba kwa hiyo vipi?
Aha, hapo ndio nilikuwa napataka.
Kwa hiyo tuje, kwa au unajitangaza, unajua kuna zile watu wanaletaga negative comments kwamba kwa hiyo unatangazia umma kwamba unahitaji mwanaume au unauza bidhaa, unajua zile. Kwa hiyo ni kwamba tu siko kwenye mahusiano kwa sababu hayajatokea na labda sijakuwa tayari kwa sasa hivi.
Lakini wale
Lakini yakija sio ya kuchagua, na huwa wazazi wangu ni watu wa kunisupport. Kwa hiyo sio kwamba vile suggestion yake amesema labda anapendelea sugar daddy kwa upande wake, haimaanishi nikileta mtu mwingine zaidi yake labda atakataa na vitu kama hivyo. Hapana, hajanichagulia. Ametoa option yake yeye anayoiwaza kichwani.
Wewe binafsi yako kwa haraka haraka uliwaza nini baba, kwa nini amesema vile?
Kwa sababu nilikuwa naye hapa na hapa, tulikuwa tuko wote.
Ndio nasema wewe kwa nini aliwaza kusema vile?
Aha. Kwa alivyotoa sababu ni kwa sababu tayari mimi ni mtu mzima, labda ni binti, vijana wako wengi na sio kila mtu ambaye ana uwezo wa mambo ya kuhudumia sijui na vitu kama hivyo, lakini huu ni mwaka wa kufanya kazi mimi nadhani. Unajua mimi tayari ni mtu ambaye naweza nikawa independent. Kwa hiyo siko kwenye position ya kwamba mpaka niwe na libabu labda. Maana sugar daddy ni libabu.
Hamna, naweza kaa mimi tu mtu kwanja nikaa mrefu nini.
Libabu, libabu hilo. Hilo libabu no. Kwa hiyo sio lazima niwe kwenye position hiyo. Ilimradi tu mapenzi yangu yananielekezea pale. Tutafanya kazi.
Of course mimi cha kuongezea ni kingine, cha kuongezea kingine kwenye kwa mawazo yangu nilivyowaza kapteni kwa nini amesema vile, pia alihisi vijana wengi ni wasumbufu, wana mambo ya kuumiza nini na vitu kama hivyo, kwa hakutaka kuona binti yake anaumizwa kwenye mahusiano. Of course Sugar Daddy unakuwa unajua kabisa ana mtu wake, mimi nakwenda kama mtu fulani na namna gani vipi, kwa hata maumivu yake.
Unaenda kama mshika pembe, si ndio?
Asante sana. Je, kwa sababu umesema
Sasa Simple, mimi utakubali mimi nikae kama mshika pembe kweli? Kwa nini?
ndo maana mimi niko hapa pia.
Kwa nini? Labda hivyo.
Tumalizane na masuala ya dingi kidogo. Alizungumza hataki mahari, alafu pia akasema hataki send off party. Hapa mimi nakosea jamani watazamaji?
Kazungumza wapi mbona sijaona?
Amesema mahari, umejua?
Mahari si nilikuwa naye. Send off hiyo vipi? Send off muhimu.
Akasema
No, hapana, hiyo hapana, nimekataa kabisa.
unampinga dingi.
Sasa tutaachaje kufanya send off?
Haya, tuzungumze kuhusiana na mahari.
Mahari anasemaga hivyo hivyo kwamba bwana mimi hata hivyo hata mahari sitaki, sijui na nini. Kwamba sasa namuuliza da, kwa hiyo malezi yote yale maada manini manini, we fresh free tu. Lakini anakuwaga anasema tu of course, sio yeye peke yake kusema za ukweli ambaye amenilea. Mimi nimeishi sana na babu na bibi, nimeishi na mama, nimeishi na wazazi wengine walezi. Kwa hiyo wapo watu wengi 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 sana ambao wamechangia katika mimi kufika hapa katika ukuaji wangu.
Mambo haya.
Katika ukuaji wangu. So anavyosema kwamba hapendelei kupokea mahari haimaanishi kwamba watu wengine ambao wamenilea pia hawapendi. Kwa huwa anasema tu, unajua mzee wangu, si unajua mambo yake, lakini sio kwamba anakuwa serious all the times.
Sema mzee, simamia hapo hapo kwenye misingi ya mahari kwamba usitake tu.
Kwamba niende bure.
Na send off pia itatuongezea gharama.
No, send off, I say send off muhimu sana. Muhimu tena, anatakiwa akae pale high table pale mbele. Tena sijui mwakani.
Kuna haja yoyote ya kufanya ngoma kama zawadi kwa yule ambaye alipata bahati ya kukulea wakati yuko kwenye mahusiano na mzee?
Yes, JD ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye ana inspire watoto wengi, sio wa kike tu, hata wa kiume. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya fursa kubwa sana. Yeah.
Ambayo yuko kwenye plan zako?
Sijasema kama iko kwenye plans. Nimesema tu iko kama fursa. Kwa hiyo kwa msanii yote ambaye ataikuwa naye obviously lazima atafurahi.
Gharama yako ya show ni shilingi ngapi kwa sasa hivi?
Sasa simple hiyo nitasemaje jamani? Unataka watu wakimbie, watu wa Masimiyu wa wapi huko kama wana elfu mbili mbili wafanyaje sasa? Inategemeana na makubaliano. Alafu mimi sio ambaye napanga bei na vitu kama hivyo. Kuna watu ambao wanasimamia kazi zangu, wao ndo wanahusika sana.
Yes bwana, wakati Karen yeye hapangi bei, mi wacha nikwambie tu story kuhusiana na Vunja Bei, washikaji zangu ambao huwa wananipigaga bring hivi ambavyo unaona Karen anasema simple design anayekuweka ukae.
Kama amepoa.
Sasa ujue kwamba sio girlfriend, kwamba ni Vunja Bei Fashion Store. Hata wewe nakukaribisha siku upite pale na vitu kama hivyo, kwa sababu ili uendelee kukaa single lazima upite pale, watu wasikununulie nunulie nguo.
Shukran sana.
Umeshanielewa vizuri bwana. Wako Sinza madukani pamoja na Kinondoni studio. Yes, na pia sasa hivi tuko na duka letu la watoto pale Kinondoni kwa Sinza kwa Remi pale, dondoka pale, viatu vya watoto vinaanzia shilingi 5,000. So issue sana. Azizi International Barber Shop. Yes, njia ya Rose Garden, kama unashuka kwa Manyerere pale, ingia pale sop sop kidogo na vitu kama hivyo, tengeneza sura yako nzuri, nywele safi kabisa. Kutana na mtu anaitwa Anderson akuelekeze mfumo wa wewe kuishi kwenye maisha ya usafi. Mimi ni Simpo the Boy na hii ni Break. Karen, chochote cha kumalizia mama?
Jamani, watu wa subscribe YouTube channel Tabu Video iko tayari, kwa hiyo naomba endelee kuisupport na kuniangalia.